Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii nzuri iliyopata neema na kibali machoni pako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya mkono wako wa neema ambao umetulinda tangu asubuhi na hata majira haya. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa pendo lako ambalo linatenda kazi katika maisha yetu, e Bwana. Ninakushukuru Mungu. Turehemu kwa namna ambavyo hatukuweza kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza, na ninakushukuru kwa yote. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi jioni ya leo ujumbe wako wa kinabii katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki kwa siku yetu ya 29 mfululizo maombi yetu haya. Mungu akubariki wewe ambaye hujaweza kupata neema ya kuambatana pamoja nasi kwenye maombi haya. Karibu, tunazo siku 11 mbele yetu, unaweza ukaungana nasi. Marko sura 5 kuanzia mstari wa 35 mpaka 43, Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Nikupe historia kidogo. Bwana Yesu akiwa mahali fulani, huyu mkuu wa sinagogi alikuwa anaitwa Yairo, alimfuata na kwenda kumwangukia miguuni pake. Bwana Yesu pamoja na kwamba alikuwa na upinzani mkubwa katikati ya jamii ya viongozi wa Kiyahudi, lakini kuna viongozi wa Kiyahudi walikuwa wanamkubali sana. Ndio maana unamwona kuhani huyu mkuu huyu wa sinagogi anamfuata Bwana Yesu. Alikuwa anatambua kwamba Bwana Yesu ni mwana wa Mungu na anachokifanya kina legitimacy kutoka mbinguni. Kwa alimfuata. Unajua kuna watu unaweza ukawa wanatumika, wanaweza wakawa wanakupiga madongo kwenye mazingira yanayokuzunguka, lakini kuna watu ndani wanakukubali. Wanasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Hakika huyu ni mtu wa Mungu. Kwa wanaweza wakawa wanakupiga madongo, lakini wakirudi wakianza kujikalisha vikao, mtu mmoja mmoja wanaanza kujisemea huyu hakika ni mtu wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Bwana Yesu. Viongozi wa masinagogi, wakuu wa makuhani, wengi walikuwa wanamchukia, lakini kuna wengine baadhi yao walikuwa wanatambua. Kwa hiyo mkuu wa sinagogi huyu alikuwa anaitwa Yairo, alimfuata Bwana Yesu na akamwangukia miguuni mwake. Akamwambia, binti yangu mdogo anaumwa mahututi karibu na kufa. Naomba uje angalau uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Bwana Yesu akaanza kuambatana pamoja naye kwenda kwenye nyumba ya Yairo. Lakini walivyokuwa njiani, yule binti alifariki. Alifariki. Kwa hiyo wakaja watu kwa yule Yairo wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, kwa nini unamsumbua mwalimu? Unaona viherehere jinsi walivyo, eh? Kwa nini unamsumbua mwalimu? Sasa Biblia inasema kwenye mstari wa 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka yule mtu mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje, alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwa yule binti. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu, akaonya sana watu wasijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, tunapoendelea kutembea na Mungu, kuna mambo kwa kweli yanaweza kafikia katika hali ya kufa kabisa na ukaweza kukata tamaa.
Kuna mambo yanaweza kuharibika kwa kiwango ambacho unakuwa hauna tumaini tena. Kuna mambo kwenye maisha yanaweza kuharibika kwa kiwango ambacho huwezi ukaelezea. Lakini nikutie moyo katika jina la Yesu. Haijalishi mambo yalikuwa yameharibika, yalikuwa yamekufa kwa kiwango gani mwaka 2022. Amini tu mwaka 2023 Bwana yuko tayari kwenda kufufua kwa upya. Amini tu mpendwa mwana wa Mungu, muamini Mungu pamoja nami kwamba mwaka 2023 Bwana anaenda kufufua kwa upya. Bwana anaenda kufufua kwa upya uchumi wako. Bwana anaenda kufufua kwa upya mahusiano yako. Bwana anaenda kufufua kwa upya kazi yako. Bwana anaenda kufufua kwa upya biashara yako katika jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba umepita kwenye mambo katika hali ya kufa kwa kiwango gani, lakini muamini Mungu pamoja nami na Bwana ataenda kufanya. Kristo, ninakushukuru sana wewe ambaye unaweza kufufua mambo. Ninakutukuza kwa ajili ya neema yako Baba ambayo unaendelea kuiachilia juu yetu katika mwaka huu katika jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu ambaye umetupitisha kwenye milima na mabonde. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuamini ya kwamba uko tayari hata mwaka ujao kwenda kufufua mambo ambayo yalikuwa yamekufa. Uko tayari kwenda kufufua huduma ambazo zilikuwa zimekufa, kwenda kufufua huduma za maombi ndani yetu ambazo zilikuwa zimekufa. Fufua kazi yako Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Fufua kazi yako Jehova. Fufua kazi yako Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ufufue kazi yako Bwana. Fufua kazi yako mwaka 2023. Fufua kazi yako Mungu wangu uliye hai. Ninakutukuza Mungu mwaminifu. Naomba ulinzi wako jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako hawa katika jina la Yesu, ukawalinde na kuwatunza, ukitujalia neema kesho siku ya 30 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Tujalie Mungu neema kwenda kutumikia katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu akubariki.
Usipofanya.